Mfuko umewekwa katika njia na Miraj Abdallah. Mabad Maulid, Mabad katika eneo la hatari, vipas ndani kuna oh, wow! Wanaandika bao la utangulizi Coastal Union. Mangush Wagosi Wakaya akionyesha kama waoni hivi, ameonyanyua mashabiki wa Coastal Union ambao wapo katika jukwaa juu kule. Iliyoko pasi katika njia half space akaitumia vema Mabad Maulid. Hassan Dilunga akaenda kukaba pale ikashindikana, vipasi ikawekwa ikaenda kumaliziwa kabisa. Mabad Maulid, kazi nzuri ambayo ameifanya. Wilson Nangu ameshindwa kumdhibiti mpinzani Bakari Msimu ambaye kaandika bao, lakini ukiangalia bao lilikotokea ndo ile ile athari ya fullback wa kulia Salum Khamis Salum kutokuwepo katika kituo. Wanasogea tena, mpira umekwenda nje, na hata hivyo wanapewa faida JKT Tanzania kwamba madhambi amefanyiwa Hassan Dilunga. Imejazwa ndani kwa hatari na mpira unakaa kambani. Wanasawazisha JKT Tanzania. Wanyanyua mashabiki wa JKT Tanzania. Ilikuwa kwenye kwanza mpira wa haraka haraka. Walianza kwa haraka mpira ule ukapigwa na Bakari Msimu katika kuokoa Lameck Lawi, akajikuta na umalizia na mpira unabadilisha mwelekeo na kuingia kambani moja kwa moja. JKT Tanzania wanasawazisha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta, wanaweka mzani sawa. Salum Khamis Salum kwenye kiwango bora kabisa, inamiminwa cross ndani huku Mabad Maulid Mabad, akili za Didier Drogba ndani ya Sheikh Amri Abeid Kaluta Arusha. Mabad Maulid, what a hit! Amefunga bonge moja la bao. Anawaambia mashabiki wa Wagosi wakae nyanyukeni, Wagosi wakae nyanyukeni, shangalieni. JKT Tanzania wanapigwa bonge moja la bao. Tazama, ilidhibitiwa kwanza kwenye gamba, Didier Drogba mtupu, ndio vile vile ilikuja katika gamba ikadhibitiwa kwanza, ikaanguka chini kwa gula kushoto, akaibamiza golikipa, akajitahidi kufuata, imeshindikana. Mabad Maulid.